Kuna kipindi Mungu ataturuhusu tupite kwenye majangwa ili atutengeneze, ili atujenge. Mara nyingi tumeomba sana, Mungu nipeleke viwango vingine, Mungu nataka nipate bilioni 5. Lakini je, kapasiti yako wewe kwa 500,000 kweli? Mungu anataka ujenge kwanza kapasiti. Hana shida kukuinua, anataka kapasiti yako ilingane na kuinuka unakotaka. Kuna watu wawili waliondoka nyumbani kwao, mmoja anaitwa Yakobo na mwingine anaitwa mtoto mpotevu. These two people, two guys waliondoka kwao, lakini mmoja aliondoka na fimbo tu, mwingine aliondoka na hela na mali. Lakini tunaona hawa watu wawili walirudi tofauti. Yakobo aliondoka na fimbo, lakini alitamani kujengewa uwezo. Mtoto mpotevu aliondoka na mali, lakini hakuwa na uwezo. Ndio maana Yakobo anaporudi anasema, Bwana, nilivuka mto huu nikiwa na fimbo tu, lakini sasa nina matua mawili ya mifugo. Mwingine anarudi anamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya nchi. Wakati naondoka nilikwambia nipe, lakini kipindi hiki naomba unifanye. Nimegundua kumbe kuna nguvu kubwa ya kutengenezwa kuliko kupewa.